Lakini yuko hapa kaajiliwa na anafanya kazi. Sasa imagine kupitia wewe tu watu wengine wengi ambao wanaajiliwa. Mtu anaweza kuona tu chawa anaongea ongea tu, lakini leo unaona umefungua media.
Yes.
Nafikiri ni kitu kikubwa sana hata kwa watu wa media ambao wako hapa, kwa sababu hawa ni watu ambao pia in one way or another wamekusaidia sana.
Yeah, wamenipush kwa kwenye.
Yes, kwa sababu ulianza kufanya interviews nyingi, watu wakawa wanamuona Baba Levo alikuwa wapi, lakini baada ya interviews nyingi watu wakawa na awareness ya Baba Levo, jokes zako wanaziona kwenye interview wanafurahi.
Yeah.
Kwa hata hawa wamekupush sana na mpaka leo na media yako.
Na mimi nashukuru sana kwa kweli.
So nafikiri ni mfano mzuri kwa media, mnaona kile ambacho mnakifanya siku zote kinakuwa kina matunda, kinasaidia kama hivi media zinaongezeka na vitu vyote vinakuwa vinaenda mbali zaidi. Sasa hivi kila msanii akitaka kufanya kitu chake, cha kwanza nafikiria media, watu ambao watapush swala lake.
Yeah, that's true. Yeah.
Una ubalozi, una nini, una nini. Kwa hiyo nyinyi ni watu muhimu na sisi tunashukuru kwamba most of the time mnakuwa mna vitu ambavyo vina support, ingawa sometime mnaweza mkaweka vitu ambavyo vya kuongeza numbers na kila kitu, lakini at the end of the day duniani kote iko hivyo.
Yeah. That's true. Yeah.
Yeah, yani hii ni kwa ajili ya industry. Baba Levo ni mtu ambaye na historia naye ndefu kidogo, anaweza nikaita fupi kidogo.
Yeah.
Mimi nilikuwa niko na Baba Levo, namtoa nampeleka hotelini, anakaa hotelini, yani hana anapokaa.
Yes. Nilikuwa nakaa hotelini, nilikuwa sina na pa kukaa.
Kwa kila siku mimi nampeleka hotelini, tunazunguka tunazunguka usiku anarudi hotelini.
Hotelini, yes. Na kuna muda mwingine nakuwa sina hela ya kulipa, namwambia yeye, nabii hapo ndugu yangu unipe 60,000 kwa sababu nalipa 60,000 kila siku.
Baada yes. Yeah.
Kupata 60,000 ni rahisi, lakini kupata milioni 3 ya kupanga ni ngumu.
Yes. Yeah. Ni ngumu. Kitu kingine nakumbuka wakati tunashoot video ya Zipompilile Papa.
Ile papa mama.
Tumeshoot kwenye train tunaenda Kigoma, Baba Levo hana nguo za video.
Yeah. Sina nguo za kushutia.
Kwa alipiga shoti moja, tukasema tukabadilisha, akapotea. Hakurudi. Kama ume notice kavaa nguo zile zile hakurudi tena. Lakini at the end of the day ni mziki.
Yeah, that's
Kuna kipindi nilikuwa na changamoto moja, kipindi niko chini ya Wasafi, tulishoot video ya Ngongingo.
yeah. Yeah. Yeah, Ngongingo, yeah.
Kwa ofisi ikasema Ray, sisi hatuna bajeti ya kutoa video ya kumshutia Baba Levo.
Yeah, kushutia ya Ngongingo, yes.
Ikabidi mimi nitoe hela yangu mfukoni yote kushoot kwa ajili ya Baba Levo.
Yes.
Tungeweza kuongea vitu vingi, lakini all in all I'm so proud of you.
Kila kitu. Yeah. Mimi mwenyewe I'm so happy, Vanny Boy.
Na mimi nimefurahi sana.
Mimi niseme ukweli, for life.
Yes, 7 media for life. One love.
Niseme ukweli kabisa kwa Ray, kwa kiuhalisia. Ni kwanza ni mtu ananijua.
Afu kwa nini kwenye nimeona pale unaonyesha picha Baba Levo.
Kwenye zile picha.
Mbona kama umeniruka?
Wewe. Sasa kwenye zile picha, ngoja nikwambie.
Eti wewe
Kwenye zile picha historia inaonyesha kwamba nilipotoka kwa P-Funk
Ukaenda kwa nani?
nikaenda kwa Juma Nature.
Baada ya Juma Nature?
Baada ya Juma Nature nikaenda kwa Shilole.
Baada ya Shilole?
Baada ya Shilole nikaenda kwa Zitto Kabwe.
Baada ya Zitto Kabwe?
Baada ya Zitto Kabwe,
Unaniwekea na nilichombeza.
nikaja
Kwa Zitto Kabwe vipi ulienda kwa Zitto Kabwe? Wewe uko kipindi no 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 no.
nimetoka kwa Zitto Kabwe nimeenda kwa Diamond. Haya.
Rudi nyuma kabla hata Zitto Kabwe, Shilole yupo, Zitto Kabwe yupo.
Sasa hapa unajua kuna watu wengi.
Zitto Kabwe mtoe.
Kuna watu wengi.
Mheshimiwa mtoe kwanza.
Ngoja, kuna watu wengi nime
Unajua kwa nini unamweka Zitto Kabwe useme kama nikaenda kwa Linux. Baada ya kwa Linux umeniingiza kwenye chombeza.
sasa Ray kwanza Zitto Kabwe wote hawa nimewapa nafasi. Zitto Kabwe alinipa nafasi ya kuwa diwani. Wakati huo watu wengi walikuwa waamini.
Elezea picha pale.
Si ndio picha naanza sasa.
Elezea picha.
P-Funk ndiye aliyenipokea mimi, kunipa lebo, Bongo Records Label.
Sawa, baada ya hapo
Sasa ukitaka hapo nyuma
usirudi nyuma, tuanzie hapo.
wewe unataka tuseme hivyo.
Sasa ukarudi kwenye OBD.
Maana unataka kusema alinipeleka kwa P-Funk ni nani? Ni Linux. Kwa hiyo unataka tuanze na kwa Linux, haiwezekani. Tunaanzia hapa mbele.
Bango lingejaa.
Baada lingejaa sana leo. Baada ya P-Funk alivyonikutanisha na Juma Nature, nikakaa na Juma Nature. Baada ya Juma Nature nilipotoka Wanaume Halisi, nikaa sina lolote. Shilole akanikamata, ndio nikaa nakula kujigaragaza pale.
Najua hiyo kweli.
Baada ya kula kujigaragaza, Zitto akanichukua akanipeleka Kigoma, nikagombea ubunge.
Ndio.
Baada ya kugombea ubunge, nilivyorudi sasa ikabidi niingie kwa nani? Kwa Lukuga. Kwa kupitia nani? Vanny Boy.
Kwa mimi ni njia.
Sasa Lei, wewe uko na yani nataka picha jamani, kesho na edit nimweke tu Lei.
Yaani njia haiwekwi.
Kwa sababu ndiye alinipeleka.
Mimi naona hivyo. Kwa sababu ngani, ona story inavyoenda vizuri. Nitoka kwa nani? Nikakutana na Rayvanny. Hivi story yetu Rayvanny kwenye interview hapo
Fulani akanipeleka kwa fulani.
eti akanambia kuna picha nimeweka hapa lakini wewe sijakuweka.
Yaani Lei.
Ila wewe utaingia hapa. Kwenye picha ya Diamond eti wewe uko humu automatic.
Huko umo kwa Diamond.
Edit ndugu yangu kesho.
Hamna shida, kesho na edit.
Yeah.
Rayvanny, kwa mara ya kwanza Baba Levo anakuambia anakuja na media yake. Nini ulikiwaza kichwani kwako?
Aliwaza kitu ambacho nafikiri ni engo ambayo anaiweza. Umeona hata harakati zake za zile kufollow page na kila kitu.
Yeah.
Kwa ni kitu ambacho anakiweza. Mimi watu wengi, rafiki zangu wengi waga na criticize au naambia hiyo sawa, anapotaka kufanya kitu ambacho hakiwezi. Yaani Baba Levo angenipigia angeniambia Ray, nafikiria nifungue hospitali. Na wewe eti awe front. Utaweza kitu gani?
Yeah, that's true.
Lakini kasema media ni kitu ambacho anakipenda, anakifanya na yuko nacho.
Kwa nilimsupport na nikaona ni kitu kikubwa, ila sikumwamini.
Yeah.
Baba Levo mimi namwaminigi mpaka kitu nikione. Leo tuna uzinduzi, nikasema
Ngoja nikaone.
Ngoja nione.
Kusadiki kwa Toma.
Yeah, lakini I'm so happy, yeah, I'm so proud of him.
Bana. Yeah.
Tumeona wasanii wengi pia wanageukia kwenye biashara ya media. Baba Levo ni msanii pia na wengine wote. Wewe pia una lebo yako, pengine siku moja tutakuja kuona Next Level Media.
I don't know, maybe. Yeah.
Yeah, Lei anapaswa kufungua ma TV, kufungua ma
Maybe. Nafikiri.
Sasa
channel.
Yeah.
inategemeana na wewe passion yako, unapenda vitu vya media.
Yeah, inategemea. Mimi napenda vitu vingi. Kwa hiyo nafikiri nitaanza na vitu ambavyo navipenda. Yes, nafikiri then tutakuja na vitu vingine.
And then baadaye itafuata. Yeah.
Yeah.
Basi poa. Jamani.